Neno hili batiza ni neno la Kiyunani, maana yake kuzamisha ndani ya maji. Ni ishara ya kufa na kufufuka kama Yesu alivyobatizwa Yorodani. Huwa alishuka kutoka mbinguni kuonyesha ukubali wake Mungu. Sauti ilisikika ikisema, huyu ni mwanangu, napendezwa naye. Huwa alishuka kutoka mbinguni kuonyesha ukubali wake Mungu. Sauti ilisikika ikisema, huyu ni mwanangu, napendezwa naye. Je, umebatizwa ubatizo ule wa Yesu? Kama si hivyo, sauti ya Mungu bado inakuita. Nawe ulobatizwa waishi kwa kielelezo cha Yesu. Kama si hivyo, ahadi ya wokovu utaipoteza. Je, umebatizwa ubatizo ule wa Yesu? Kama si hivyo, sauti ya Mungu bado inakuita. Nawe ulobatizwa waishi kwa kielelezo cha Yesu. Kama si hivyo, ahadi ya wokovu utaipoteza. Leo kuna batizo nyingi za shangaza sana, kuruka moto nao ni ubatizo, kunyunyiziwa maji hata kuchapwa viboko yaondoa maana halisi ya ubatizo. Yesu Mwokozi ni kielelezo, ubatizo hata kwa imani yetu. Tukimtazama atatufikisha kwenye utukufu ule wa milele. Yesu Mwokozi ni kielelezo, ubatizo hata kwa imani yetu. Tukimtazama atatufikisha kwenye utukufu ule wa milele. Je, umebatizwa ubatizo ule wa Yesu? Kama si hivyo, sauti ya Mungu bado inakuita. Nawe ulobatizwa waishi kwa kielelezo cha Yesu. Kama si hivyo, ahadi ya wokovu utaipoteza. Je, umebatizwa ubatizo ule wa Yesu? Kama si hivyo, sauti ya Mungu bado inakuita. Nawe ulobatizwa waishi kwa kielelezo cha Yesu. Kama si hivyo, ahadi ya wokovu utaipoteza. Je, umebatizwa ubatizo ule wa Yesu? Kama si hivyo, sauti ya Mungu bado inakuita. Nawe ulobatizwa waishi kwa kielelezo cha Yesu. Kama si hivyo, ahadi ya wokovu utaipoteza.